Ya kwanza tukaiita Universal Mission, na hiyo ingine bado tutaisoma tukiendaenda. Tukasema ya kwamba tumeitwa, kuna kazi ambazo tumeitwa tusifanye tukiwa pamoja. Na kuna kazi ambayo umeitwa uifanye katika ufalme, uifanye ukiwa peke yako. Bwana asifiwe. Na hiyo ambayo tumepatiwa tunaitanga Universal Mission. Hiyo ni ya kila mtu ambaye yuko katika ufalme, lazima aifanye. Tukasema moja ni kuwa katika ufalme, ni kuwa na upendo wa mmoja na mwingine. Are we together? Bwana asifiwe. Ni kuwa na upendo wa mmoja na mwingine, kuwa na upendo wa mmoja na mwingine. Ya pili tukasema ya kwamba kila mtu ameitwa aweze kufanya disciples, making of disciples. Hiyo ni ya kila mtu. Kila mtu anafaa kuwa na mtoto wake wa kiroho. Kama umeokoka na hujawahi kuwa na mtoto wa kiroho, ni kumaanisha bado you are not making disciples. Na ni kumaanisha you are very much selfish. Unajipenda sana. Unataka uende mbinguni peke yako na wale wengine waende kuchomeka kule kuzimu. If truly you are born again, you are supposed to have a spiritual son. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa na mtoto wako wa kiroho, mtoto wa kiroho. Kama kweli umeokoka, unafaa kuwa kuna mtu, at least mtu ama watu ambao wewe ni wewe uliombea wakaokoka, na pia ukawaelekeza katika njia ya kumjua Mungu kabisa. Kama haujawahi fika hapo, ni kumaanisha bado haufanyi what we call making of disciples. Making of disciples. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na Biblia inasema in the book of Matthew 28:19 to 20, na nitasoma only 19, inasema, "Go and make disciples of all nations, teach them to obey everything I have commanded you." Huyo ni Mungu amesema, huyo ni Yesu amesema ya kwamba kwa hivyo enendeni mukafanye watu wote kuwa wanafunzi, kuwa wanafunzi na kuwa wanafunzi, na muwafunze kutii kila agizo. Bwana asifiwe. So everybody should be a disciple maker in the kingdom. Unafaa kuwa mtu wa kutengeneza wanafunzi, disciple maker. You have the ability ya kuwa mtu wa kutengeneza ama mtu wa making of disciples. Amen. Bwana asifiwe. Na hiyo inafaa kufanywa na kila mtu in the kingdom. Inafaa kufanywa na kila mtu. Watu wanasemanga ya kwamba hiyo ni ya wainjilisti. But let me tell you, hapa in this book Matthew 28:19 to 20, hatuoni ni wainjilisti wanatumwa. Tunaona Mungu anatuma wanafunzi wake, anawaambia sasa nyinyi wanafunzi, endeni mkafanya wanafunzi wengine kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe. So that is a universal mission. That is a universal mission. Inafaa kufanywa na kila mtu. Hata mimi mchungaji ninafaa kuwa ninaombea mtu kuokoka. Na of late nimekuwa nikiambia Mungu, Mungu, hata kama utanipatia mmoja tu per day, one per day, ninaombea mtu, nasikia nimeongoza mtu kuokoka, one per day, one soul per day, nitakuwa nashukuru. Na ili ifike hapo, lazima uwe mtu wa kuapproach watu. Hata kama mko kwa lunch, unamuuliza, na by the way, wacha tujuane majina. Unamwambia mimi naitwa hivi na hivi, na yeye anakuambia naitwa hivi na hivi. Unamwambia asante, na pia unamwambia nashukuru kwa sababu nime add a new friend katika maishani mwangu. Lakini niulize, huyu friend mpya ambaye ni tumejuana saa hii ameokoka? Yaani mnamwenda tu pole pole. Wanakuambia hapana, mimi sijaokoka, lakini hata sijawahi pata mtu wa kunielezea. Unamwambia na unajua kuna kitu inaitwa kifo ya pili na uhai, everlasting life. Anakuambia bado ninasikia tu. Unamwambia na unajua Yesu alikuja ili tusikawahi potea. Na unajua ningetaka nikuombee ili usikawahi potea, nikuconnect na Yesu. Hiyo tu, hiyo mahubiri ya only two words, five words. Amen. Inatosha. Inatosha.
Na tulisema ya kwamba tulisoma na nyinyi last Sunday ya kwamba mtu mwenye dhambi akikufa akiwa mwenye dhambi na haumwambii yeye ni mwenye dhambi, atakufa ndio, lakini wewe utaulizwa damu yake. Si ndivyo maandiko inasema? Wewe utaulizwa nini? Utaulizwa damu yake. Kwa hivyo watu wa Mungu, be a disciple maker. Ukiwa mahali hubiri. Amen. Na tulisema kuna aina ngapi za kuhubiria mwenye dhambi? Kuna aina mbili za kuhubiria wenye dhambi. Moja ni ya kumwambia, ingine ni ya kukuangalia wewe aone matendo yako. Kama matendo yako ni baya, basi ni kumaanisha hauhubiri. Matendo huhubiri Injili. Amen. Kwa sababu mdomo kusema nimeokoka is not enough, lakini faith without action is death. Kwa hivyo lazima tulinganishe vile tunasema na matendo. Lazima muokovu aonyeshane ya kwamba ameokoka through action. What you are doing lazima siambatane na what you are saying. Bwana asifiwe. Yes, kwa hivyo Mungu ambariki na watende mema. Another universal mission is hii niliruka kidogo na nitarudi hapo, lakini kwa sababu nilianza hii, wacheni tu niendelee naye. Nitaleta hii. Kuna moja niliruka, lakini wacheni tuendelee na hii ambako nilifika. Another universal mission. Universal means huduma ambayo Mungu ametupa tuifanye tukiwa pamoja. Is like we are commanded tuifanye sisi wote. Hata wale wahubiri wakubwa wakubwa, they are being commanded to do it. Hiyo ndio tunaita the universal mission yenye inafaa kufanywa na kila mtu ndani ya kanisa, kila mtu ndani ya ufalme. Hiyo ndio ninaita universal. Universal means kila mtu ameamrishwa afanye hiyo. Amen. Another one ambayo tumeamrishwa tuifanye tukiwa pamoja ni kukua katika kufanana na Yesu. Kukua, growing in Christ likeness. Growing, andika hiyo. Kukua katika kufanana na Yesu. Growing in Christ likeness. Bwana asifiwe. Kila mtu ameitwa afanane na Yesu. Grow in Christ likeness. Amen. Kila mtu. Amen. Kila mtu ambaye ameokoka lazima vile tu unavyokaa katika wokovu ndivyo unakaa ukikaa Yesu. Ukikaa Yesu. Nikisema kukaa Yesu simaanishi tuwe na ngozi ya Wayahudi, kwa sababu Yesu si alikuwa Myahudi. So simaanishi hivyo, namaanisha lazima tumuige Yesu. Lazima Yesu aonekane ndani yetu. Lazima Yesu aonekane ndani yetu. That is what I mean. Yaani mtu tu akikuangalia hivi anakuuliza hata kabla hujamwambia, are you born again? Kwani unakuanga umeokoka? Amen. Bwana asifiwe. Yes, unamwambia nakuanga nimeokoka. Umejuaje? Anakuambia ya kwamba nimejua kulingana na vile ninaona Jesus in you. Kuna some characters za Yesu ninaona ndani yako. Bwana asifiwe. Ya, na hivyo ndivyo ninamaanisha. Unajua nilisema last Sunday ya kwamba Wakristiano, the name Christians ilitoka kule Antioch in the book of Acts. Mara ya kwanza ahonoki gwitwo ahonoki metirwo kundu gwetagwo Antioch. Na walipoitwa Christians waliitwa kwa sababu waliulizwa, watu waliulizana ni akina nani hawa wanafanya kama Kristo? Nao wakasema hawa ni Wakristiano kwa sababu wanafanya kama Kristo. Na hivyo ndivyo ninamaanisha, lazima umuige Yesu ili uitike Mkristiano. Lazima uwe na tabia za Yesu ili uitike Mkristiano. Nigetha ukorwo wi muhonoki na witwo muhonoki mwega, no nginya ukorwo na mĩthiĩre, mĩkĩre ta ya Jesu. Noguo nĩguo ndĩraiga, lazima tukue katika the likeness of Christ. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza sema ameokoka, ai, na useme ai, kwani kuokoka ni aje? Kwani Kuna mahali sielewi kuokoka ni nini. Wewe unasema umeokoka na sioni kuokoka ndani yako. Unajua hata kusema sana sana sio necessary kama kuonyeshana matendo itself. Bwana asifiwe. So Mungu ambariki. Wacha tusome maandiko, Growing in Christ likeness. Wacha tusome in the book of Romans chapter 8 verse 20, 29. Romans 8:29. Nitaisoma haraka haraka na Mungu atatusaidia. In Jesus mighty name. Hallelujah. Romans 8:29. Am I correct? Romans 8:29. Romans 8:29 inasema hivi, acha ndio niwasomee ndio ile. Inasema, for those God foreknew, he also predestined to be conformed to the image of his son. Hebu sikieni hii. Bwana asifiwe. Naye hii ingine inasema that he might be firstborn among many brothers and sisters. So ninataka hii tu, hii part A. Hiyo ni tamu sana. Hebu weka na Kiswahili tusomewe na Beti. Beti ni msomi mzuri sana wa Kiswahili. Ipandishe kidogo pale, niweke vizuri. Hebu isome Beti na usome kwa sauti kubwa.
Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake.
Ili wafananishwe na nani? Hebu sikiane hii. Nataka muelewe hii. Beti unaweza ukaketi. Ati aliwaita, eh? Aliwachagua tangu mwanzo. Hii inasema
Asili.
tangu asili ili wafanane na nani?
Na mfano wa mwana wake.
Ili wafanane na mfano wa mwana wake. Sasa hiyo ndio ninakwambia, growing in Christ likeness. Mfanane na mfano wa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu si ni Yesu? Bwana asifiwe. Yaani ona wahĩtũka ũguo andũ makona haiya mũndũ ena characteristics cia Jesu. Mũndũ ena characteristics cia Jesu, ena tũmaũndũ areka tũratũma Jesu onekane. Ũcio nĩguo ũhonokio. Hiyo huo ndio wokovu. Mungu alikuumba, Mungu alikuokoa so that you may grow in characteristics of Christ, in likeness of Christ. Bwana asifiwe. That's why uliokoka. Haukuokoka usemange. Kuna mtu aliniambia yeye aliokoka ili asikawahi chomeka, ili asikawahi enda kuzimu. Watu wako na sababu mingi za kuokoka, eh? Kuna mwingine aliokoka kwa sababu ya companion ya kanisa, awe na ile ushirika, awe na ule ushirika. Kuna mwingine aliokoka ili akikufa asitupwe, azikwe vizuri. Kuna mwingine aliokoka ili aweze, hivi nimewaambia tu, apate uzima. Ni sawa, ni sawa. But let me tell you, between kuokoka na kukufa kuna mambo unafaa kuwa umekuwa, umegrow, umemature. One of them is growing in likeness of Christ. Watu wakikuona wanaona Yesu. Ukiongea wanaona Yesu. Amen. Hata ninasemaga hata ukitembea, eh? Ukitembea your walking style inaonyeshana Mungu. Unajua kuna mtu anaweza tembea useme hata hajaokoka. Huyo hajaokoka. The how vile tu unatembea haujaokoka wewe. Hata kuna mtu anaweza kula table manners useme you born again. Wewe mokora wewe muhonoku we. Bwana asifiwe. Lazima tuonyeshane Yesu, growing in Christ likeness. Amen. Bwana asifiwe. 1 John 2:6. 1 John 2:6. Amen. 1 John 2:6. Wacha tuisome na Mungu atatubariki in Jesus mighty name. 1 John 2:6 inasema aje? Amen. Amen. First tusome sisi wote.
Whoever claims to live in him must live as Jesus did.
Whoever claims to live in him must live as Jesus did. Hebu tusome tena.
Whoever claims to live in him must live as Jesus did.
Lazima afanye kama nani?
Yes.
Bwana asifiwe. Tuwekee na Kiswahili. Lazima tusome sisi wote ili tuelewe. Saa zingine huanga ninasikia hata okay, wacha nisiseme hiyo, nitaisemea pale mbele. Tusome.
Wacha iweke tu polepole, aiweke tu polepole, iweke tu polepole. Haya, umeiweka. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake.
Ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenda.
Bwana asifiwe. Si unaona huyo mtu anakaa kama nani? Lazima uenende kama yeye vile alivyoenenda. Bwana asifiwe. So sasa hebu nikuulize na usinijibu, lakini si utajijibu na huwezi jidanganya. Hiyo ni kweli. Unapokaa mahali wewe, unapo wewe uango Yesu anaonekana ndani yako. Unajua jana nilienda Udhoni mahali na nikabeba mtu fulani. Kuna mtu nilibeba na gari Makuyu, na ninafikiria yule mtu pengine simjui sana, aliniomba tu lift. Vile watu wanakuanga wakitoka, akaniambia umejaza? Nikamwambia hapana. Nikamwambia acha nichukue gari iko pale chini nikuje nikuchukue. So akaulizwa na mtu, hey, are you a friend of pastor? Akasema hey, he is my friend. Hey, siku hizi unatembea na watakatifu. Mpaka nikajiuliza, mpaka nikamuuliza ni nani? Unajua simu ilikuwa na echo nilisikia. Nikamuuliza ni nani huyo? Akaniambia ni mtu mwenye anakujua. Anasema thikũ ici ndĩracera na andũ athingu. Nikasema hoye, hata watu ambao siwajui wanajua ya kwamba mimi ni mtakatifu. Nataka kuwa righteous. Yaani kwa hivyo wanaonanga. That's what I mean. Ili wewe kama unataka kuokoka kabisa, lazima utembee kama vile yeye. Yeye ni nani? Si yeye ni mwana wa Mungu? Si yeye ni Yesu? Lazima utembee kama vile yeye. Tuisome tena na Kiswahili. Nimesikia ikiwa tamu, mwenzangu ameitoa. Tuisome tu na Kiswahili na Kiingereza. Okay, tusome tu. Na utakuwa tupelekane vizuri, usiondoe kabla sijakwambia. Tusome sisi wote, one to go. Tusome. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
Imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Sasa nataka tusome part B. Nataka usome part B, alafu tena utamsomea mwenye mmekaribiana. Bwana asifiwe. Hata hii tunaweza ifanya memory verse, si ndio? Tunaweza ifanya memory, si ni tamu sana? Tusome pole pole, imesema aje? Imempasa kuenenda mwenyewe
vile vile
kama yeye alivyoenenda. Bwana asifiwe. Si tuiseme kama ka memory verse. Tuistiki hapa. Si ndio? Istiki hapa. Ninaona mko very settled leo. Na ninashukuru sana. Haya, tusome kwanza, tusome part B again. Yeye asema, tusome sisi wote. Unajua pengine nitakwambia usome peke yako kama haijaandikwa pale. Kwa hivyo be keen, eh? Amen. Be keen na usiwe mentally disturbed. Twende, one to go. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile
kama yeye alivyoenenda. Ni nani anaweza try kuisema kama asomi? Eh? Ni nani anaweza try? Yeye asemaye ya kwamba ako anakaa ndani yake, imempasa yeye kuenenda vile mwenyewe vile vile
kama alivyoenenda.
Bwana asifiwe. Mwambie ni kuenenda kama Kristo.
Kuenenda kama Kristo.
Ni kuongea kama Kristo.
Ni kuongea kama Kristo.
Mwambie ni kuenda, ni kufanya vile vile.
Kufanya vile vile.
Si ufanye hivi, kufanya vile vile.
Kufanya vile vile.
Sijui wale wametoka shule hivi karibuni, zile terminology za kutia mkazo zinaitagwa aje? Eh? Unajua kuna zenye tulikuwa tunasoma zinaitwa ngeli, si ndio? Na kuna zile zilikuwa zinatia mkazo. Eh? Ilikuwa inasema mkate huu kifumishi. Zilikuwa zinaitwa vifumishi, eh? Si ndio? Mkate tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ukitaka kutia mkazo useme huyu huu huu, lazima ungeweka Kwani tulikula mikate? Bwana asifiwe. Ay. Yes, na ukisikia huu ni mkazo hivi. Vile vile lazima utembee vile vile kama yeye alivyoenenda. Hivyo ndivyo nakwambia, lazima tu grow Christ like in us. Christ like in us. Tembea vile vile kama yeye alivyo enenda.
Enenda.
Hiyo ni Christ like in you. Vile vile Christ like in you. Amen. Bwana asifiwe. Yes. Kuna hiyo vile vile kama yeye alivyoenenda. Hiyo inahitajikana ndani yako. Akorwo kuna uria waragia Jesu ndonekaga, ndũragrow ũhoro-inĩ wa Jesu, ndũragrow, hena handũ ĩna thĩna. Kuna mahali uko na shida, you are not growing in Christ likeness. You are not growing. Unajua hata siku hizi nimeshangaa sana. Mimi siku hizi nimeshangaa sana. Ni kwa nini the word pastor is growing very fast kuliko jina James Mburu? Growing very fast. Siku hizi hakuna mtu Thika haniiti pastor. Hakuna hata mmoja. Eh? Sasa mpaka nashindwa ni nini hii? Nikajua is not the name pastor, is the Christ like wanaona ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Yes. Kwa hivyo kazini onyeshana Kristo. Jirani onyeshana Kristo. Bwana asifiwe. Kwenu unajua kuna watu hata kwao ukisema ya kwamba mtu fulani sister yangu anakuanga ameokoka, wanajishika hivi. Amen. Kama kuna watu watatu wanaweza kutolea ushuhuda wewe kama umeokoka. Kitu ya kwanza ni kwako. Kwako. Kuna mzee aliniambia ya kwamba ati mke wake kwake hata huwezi convince watoto wao ya kwamba mama yao anakuanga ameokoka. Kwa sababu hakuna neno dunia hii haitaji watoto wake. Kwa hivyo mahali unaweza wewe tolewa ushuhuda kwanza ni kwako. By the way, last year uliambia watu wako tuombe. Wacheni tuombe. Ukawaambia hivyo, you introduced prayers kwako. Ni lini? Unaonyeshanaga Kristo kwako wewe? Ama ukikasirika ni hivyo sasa, tugaga kumwona mboge. No imwo nicio. Let me tell you, kama kuna mahali unafaa kuonyeshana Christ like ni kwako kwanza. Jenga kwako, kanitha wanjagia gwaku. Mwathani arogocwo. Kanitha wanjagia gwaku. Kanisa inaanza kwako. Vijana, hata kabla hujasema umeokoka na huku, wacha wazazi wako kwanza wajue you are born again. You are born again. Amen. Mtu wa pili anafaa kutolea wokovu wako ushuhuda ni jirani. Ni jirani. Hata wengine huanga hawaongeleshani. Ona angĩ meranaga kila haria. Yani mnaambianaga pita pale uone unijue vizuri majina yangu. Hauyajui. Yani kutishiana na majirani. Na unajua kuna way, biblical ways za solving problem. Yes, kuna kuanga na shida kati ya mtu na majirani. Kuna kuanga na mashida. Ndiposa kuna biblical command inasemanga mpende jirani yako kama vile unavyojipenda. Kuna biblical command na kuna biblical ways za how to stay with your neighbors. Kuna biblical ways. One of them is forgiveness. Kama unataka kukaa na jirani wako, si zungumzi sasa huu wa kanisa, kwa ule wewe unaishi. Kama unataka kukaa na jirani yako vizuri, first of all, develop a habit of forgiving him, forgiving them. Develop that character. Kwa sababu habomoi hubomoi. Mtaishi pamoja mpaka kifo pengine. Hata huo ndio mnakaribiana kuwa na vows zenye Bwana asifiwe. Huyo ndio mmekaribiana kuwa na vows kama zile zinafanyangwa na mke na bwana, mke na bwana na mke. Kama umejenga permanently, that is. Hata kama wewe ni wa kukodesha, kaa vizuri na huyo jirani. Onyeshana Yesu kwa huyo jirani. Wacha aone Yesu ndani yako. Unajua hata kuna watu hawaendagi kwa Kanisa. And I hope sio huku. Kwa sababu akijua huyo mtu anashiriki kanisa ya Mountain Movers, anasema sasa hiyo ni kanisa ama sio ni kanisa rĩu. Yaani kuna watu wako tu kutuharibia jina ya kanisa kwa sababu ya behaviors. Behaviors. Amen. Kwa sababu ya behaviors. Ati mundu ucio iguaga nĩekuona kanitha wa Mountain Mover, aririkana mũcirika wa kũu ũrĩa e mũũru na atarĩ mũhonoku, akaiga kau ndingĩkinya, kau ndingĩkinya, kahunjagia nũ? Wamenya kwa, unajua kwanza mshirika akimisbehave anapaka pasta matope kwa sababu anasemanga the bird of same feathers. Vile tu mshirika wako ndivyo pasta yako. Mimi nataka niwaambie na niwatume. Sasa enda ukaonyeshane Yesu kwako, uonyeshane jirani. Bwana asifiwe. Mahali kwingine unahitaji kuonyeshana Kristo ni kazini, mahali ambapo unafanya kazi. Onyeshana Kristo, tondu kuri andu magũaga makinya wĩra-inĩ. Kuna watu wanaangukanga wakifika kazini. Kukisemekana kuna kitu inapitishiwa hivi hivi, wewe hata ndio mzuri sana, wewe ndio unatumika sana, wewe hata ndio unachora vile inapitishwa hivi, wewe ndio unachora vile itapita. Eh? Hata wewe ndiye wale watu wanachoranga hiyo michoro ina wanaitangwa aje? Eh? Hao watu wewe hata ndio unachora. Amen. Alafu tena useme ya kwamba wale watu watawahi amini ya kwamba wewe umeokoka. Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes. Mimi nataka niwaambie ya kwamba Kristo anafaa kuonekana ndani yako. Mahali kwingine kunafaa uonyeshane Kristo ni ulimwengu wote. Ulimwengu wote. Biblia inasema ya kwamba sisi tumezungukwa na wingu ya masahidi. Wingu ya masahidi. We are being surrounded by the crown of witnesses. Kwa hivyo kuna watu wanakuchunguza kama haswa wewe umeokoka, na Mungu amewatuma na hawajui, lakini wanakuchunguza. Niwekee hiyo kama utaipata. We are being surrounded in the book of Hebrews. We are being surrounded by the crown of witnesses. Wewe unafikirianga ya kwamba huonekanangi, but let me tell you, unajulikana na hata kuna witness wanataka kuchunguza kama haswa umeokoka. Kama haswa umeokoka. Kuna witness, there is people that are there just to confirm your salvation. Sasa nimeanza kupata moto. Na tunasemanga ukitaka kujua mlevi mkunywaji wa pombe ameanza kulewa ni change of tone. Change of tone. Vile umeanza kusikia tone imeanza kuchange ni kulewa. Amen. Niwekee hiyo ya kwamba we are surrounded by many witness. Many witness. Kama utaipata nitashukuru sana. Amen. Bwana asifiwe. Mwambie ni kutembea vile vile. Simwambie tu, si tumeisoma na nyinyi, ni kutembea vile vile vile. Ama hata usizidi hapo, ni vile vile. Mwambie hivyo, ni vile vile. Kama alivyo enenda, kama alivyo enenda. Bwana asifiwe. Amen. Haujaipata? Haya, itafute. Na sitoki hapo hata ni heri niongeze tu maneno tu maneno. Ili muone ya kwamba we are being surrounded by many witness. Amen. Amen. Kama ni kuokoka ni kuokoka. And this is a place where, yes, iko wapi Ruguru? Hebrews 12. Hebrews 12. Thank you Ruguru. Ana nĩ mwandĩke na ngĩbundithia Bible study week. Hebrews 12. Hebrews 12 verse 1. Tuwekee pale. Hebrews 12 verse 1. Sasa hiyo utaweka haraka kwa sababu hata nilikuwa ninakungoja sana. Hebrews 12 verse 1. Wacha nikusomee na hii ama na hapo tu maandiko umetoa wapi tu? Haya. Inasema aje? Tusomee pale haraka haraka. Soma haraka. Aha, na msikize.
Therefore, since we are surrounded by such great cloud of witnesses,
Therefore, since we have been surrounded with such grace, great crown of witnesses,
let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked out for us.
Ambia mwenzako tumezungukwa na masahidi. Lazima sasa uongee. Lazima uongee.
Lazima uongee. Hii ni ile ng'ang'a, ule ng'ang'a wa neno. Anasemaga hii lazima anatumia hii lazima uongee. Sema tumezungukwa na mashahidi.
Tumezungukwa na mashahidi.
Bwana asifiwe. Wokovu wako una mashahidi. Na lazima ujue ya kwamba kuna watu wanataka kutoa testimony kama you are born again or not. Yes. Na umezungukwa. Na let me tell you, now hapa the danger is hauwajui hao mashahidi. Hauwajui. Lazima uwe mcareful sana. Lazima uwe mcareful sana. Bwana asifiwe. Yes, usiende kufanya kitendo pale ukifikiria ya kwamba ndikirionyika na ni utuku. Lakini let me tell you, in that thick darkness kuna mshahidi. Kuna mshahidi. Bwana asifiwe. Hata kuna wakati Mungu alisema ya kwamba leo hii nitafanya ardhi hii kuwa mshahidi. Hata mbingu itakuwa mshahidi. Hata hiyo baridi itakuwa mshahidi. Be careful. Usikawahi fanya vituko vituko ukifikiria ya kwamba hakuwa pastor hayuko, washirika hawako. You have been surrounded with cloud. Hebu imagine wingu. Wingu wewe ũthiũrũrũkĩirio nĩ itu rĩa aira. Itu rĩa aira. Kama ni kuokoka, wacheni tuokoke. It's not a joke. Sasa hata kuna mtu alisema, sasa tuliwachana na mambo zote. Tukasema tumeokoka. Alafu tulete mchezo. Bwana asifiwe. So in the book of Ephesians, hii ni kusoma tu nitasoma halafu tena niendelee na Mungu atatubariki. Ephesians 6:20. Ephesians 6 verse 20. Amen. Ephesians 6 verse 20 inasema aje?
Ephesians 6:20. For which I am an ambassador in chains, pray that I may declare it fearlessly and as I should.
Yes. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama huyu ni Paulo anasema hata kama hivyo mimi ni ambassador. Ni nani? Ambassador ni nani? Barozi. Na mnajua barozi ni nani? Kama saa hii barozi wa Kenya akiwa Amerika anawakilisha nani?
And Kenya.
Anawakilisha nani?
Kenya.
Kenya. Hata kule Kenya, hata kule Amerika, ukienda kuwe na Mkenya pengine anapitia katika mashida fulani. Akienda tu kule, akienda tu kwa hiyo maeneo ya Kenya, hiyo hapo tu kwa huo balozi, the ambassador wa Kenya, then anashughulikiwa haraka. Okay, point hapa ni ambassador kazi yake ni kurepresent. You represent, unawakilisha. Bwana asifiwe. Na wewe, the reason why you should grow in Christ likeness ni kwa sababu you are an ambassador. Wewe kazi yako ni kumwakilisha Yesu. Wewe ubatie kurugama uria vile ambassador wa Kenya akiwa Amerika anafanya Kenya ionekane Amerika. Hivyo ndivyo wewe unafaa kuwa. Ukiwa mahali unafanya Yesu aonekane. Bwana asifiwe. Unafanya Yesu aonekane. Yesu aonekane. Na by the way, vile ninawaangalia nyuso zenu. Are you an ambassador? Are you truly a genuine ambassador of Christ? Ukiwa mahali Yesu anaonekana? Truly. Unajua huwezi jidanganya. You cannot lie to yourself. Sio ni kweli? Bwana asifiwe. So wewe unafaa ukiwa mahali, Paulo anasema hata kama nimefungwa niko na chain in the Ephesus. Na unajua Paulo alikuwa amefungwa miaka miwili. Alikuwa amefungwa na hii kifungo ilikuwa ya kumnyanyasa sana. Kwa sababu Paulo alikuwa anatengeneza gozi na alikuwa amekomboa kanyumba kule Ephesus. Alikuwa tu amerent kanyumba one room. Na unajua Paulo alifungwa na amefungwa kwa rumu yake. Amewekwa chain kwa rumu yenye analipa. Rumu yenye analipa. Na alifungwa for 2 years. Na hapa anasema ya kwamba hata kama mimi niko kwa chain, nimefungwa na nimewekwa, niko na masegera. Amen. I'm ambassador.
Mimi ni balozi. I'm still an ambassador. Unajua kuna watu wanaokokaga wakati wa mazuri. Mabaya makikuja kwanza una withdraw. Be ambassador. Kukiwa na mema, be an ambassador. Kukiwa na mabaya, be an ambassador. Bwana asifiwe. Akilisha Yesu. Akilisha Yesu. Kazini akilisha Yesu. Jirani akilisha Yesu. Kwenu wacha watu wenyu waseme ya kwamba wakati mko na family gathering, wacha watu wenyu waseme ya kwamba wasirwata kinyete tutikohoya until wafike. Unajua kuna wakati my mother hangeombea chai kabla sijaamuka niombee. And it's true. Yaani alikuwa mpaka nikamwambia si one day utakuwa very lazy. Kwa sababu siku hizi unakaa sasa unategemea maombi yangu sana. Akaniambia ni vile huanga nafurahishwa ukiomba. Amen. Yaani hiyo ni jamii. Akisha Yesu kule, be an ambassador kwako nyumbani. Be an ambassador of Christ hata kwako kazini. Bwana, hata ulimwengu wote. Ukiwa mahali, wacha Yesu aonekane, wacha Yesu aonekane. Amen. Bwana asifiwe. So Mungu ambariki na watende mema. Mimi sipokuwa ni vile ninaona washirika wetu hawa wanakuja wakijikokota. Ningefikisha hapo. Lakini ninaona hakuna washirika wengi. Hata nikifikisha hapo ninaona bado tutakaa tena tu sijui, kwa sababu mimi sipendi kugoja mtu. Hakuna mtu ameniambia atakuja. Kwa hivyo nitabaki na wenye wamekuja. Amen. Wacheni tujiulize swali. Tujiulize swali. Kwa sababu nimewahubiria sana kuhusu kukaa na Christ like, growing in Christ like in us. Kwani hizi tabia Yesu alikuwa nazo zilikuwa gani? Ili tuanze sasa kusigrow in us. Amen. Kusigrow in us. Amen. Itatubidi tusome the characteristics of Jesus. Ili uanze kudevelop those characters in you. Are we together? Bwana asifiwe. Ama hamtaki hiyo? Mngetaka tusome the characteristics of Jesus kidogo? Si ni vizuri tusome hata kama tutasoma moja. Amen. One of characteristics of Jesus is love. Yesu alikuwa na upendo. Na upendo. Characteristics moja ya Yesu ilikuwa ni upendo. Love. Amen. Na hiyo tutasoma in the book of Matthew chapter 14 verse 14. Amen. Amen. Ama tusome Amen. Bwana asifiwe. Ama tusome John. What niwekee John 15 verse 13. Amen. Niwekee John 15 verse 13. Nitaisoma haraka kwa sababu sijetaka nikawie. Niwekee hiyo John 15 verse 13. Inasema aje tusome? One to go.
Greater love has no one than this.
Haya, soma, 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 simama. Simama, simama na itoke kabisa.
Greater love has no one than this, to lay down one's life for one's friend.
Yes. Amen. Soma na Kiswahili. Soma na Kiswahili ili muione. Amen. Thank you Jesus.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu,
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
kwa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kuna mtu anaweza kuwa na uhai kama huo? Kuna mtu anaweza kuwa na upendo kama huo? Bwana asifiwe. Unajua hata ule upendo tunaambiananga wakati ambapo tunachubiana, to some percentage ni fake. Some percentage ni fake, ni fake.
Ukweli.
Kwa sababu si hata tunaambiananga okay, si hata mnaambiananga, mimi nilitoka hapo. Si hata wanaambiananga ya kwamba nie ngwendete, mimi nakupenda mpaka nasikiaga kukufa kama nimekukosa.
Kabisa. Kabisa.
Si ndio? Nikikukosa nasikianga nini? Kukufa. Lakini si nikusikia. Anaweza kufa? Anaweza kweli?
Haezi.
Bwana asifiwe. So some percentage inakuanga fake.
Lakini ya Yesu ni very genuine. Kwa sababu hata anasema hakuna great love has no one than this, to lay down one's life for one's friends. That was a genuine love. Genuine love. Na acheni niwaambie, kama kuna one of the characteristics of Jesus ni upendo. Okay, hamfai kukufia mtu kwa sababu Yesu alikufa akiwa na nia. Wewe sasa ukikufia mtu itakuwa ni level ya ujinga. Kwa sababu haufai kukufia mtu, unamkufia kufanyike nini? Yesu alikufa ili alete upatano kati ya binadamu na Mungu. Lakini sasa wewe ukikufia mtu, sasa utakuwa unaleta nini? Hapo instead ya kukufia mtu, fanya kitendo cha kumuonyesha ya kwamba unampenda apart from kukufa. Yesu alitukufia. Na lakini hata hatuyuko hapo, tuko pale pa Yesu alikuwa ameongozwa na upendo. Yesu alikuwa ameongozwa na nini? Na upendo. So one of the characteristics tunafaa kuiga, emulate ama kumuiga Yesu. One ni love. Tupendane. Unajua kuna watu na wako na pepo, an evil spirit of hatred. Hata unachukianga mtu ako kwa TV. Unasema hata huwa unakiri na unasema ni kidegithuire. Mtu mwenye ako kwa TV unamchukia nini? Na hamujawahi hata patana. Yaani kamuzizi tu ka bitterness. Na Sunday, kwa sababu time yangu imeisha, pengine nitakuambia disadvantage ya kuwa na that kamzizi. Unajua mwenye huanga wewe unachukia, one, wewe ni wewe unakulianga the consequences ya that hatred. Matokeo ya hatred yako wewe ndio huanga inalipukia. Wewe ndio huanga inalipukia. Mungu, I mean, watu wasinisikie kwa sababu niko online. Lakini kuna mtu amekufa kwa hii kijiji, nilimjua nikiwa kijana. Kijana, ule kijana wa miaka 8. Na nimesikia, hata nilisikia jana amekufa. Na ule mama nilimjua akiwa mwenye vita na mwenye ugomvi. Na hata saa hii mimi tungekutana, na unaona siku hizi mimi ni mzee. Tungekutana nilikuwa na ndakinyaga make mahwa. Nilikuwa na mkamba. My first time kuona mama wamepigana na mzee mpaka anatoa mzee damu. Ti damu kuhura muthuri agathie atekwĩigua, ucio niwe. Ruguru wewe usiongee unamjua. Amen. Na huyo mama ameishi hivyo. Na unasikia nilimjua huko nikiwa miaka 8. Hata kuna wakati alikuja akikunipiga nikiwa kijana, ati nimechota maji kwake bila ruhusa. Na ni kweli nilikuwa nimechota bila ruhusa. Na amekuja tu wakati kaugali kanitaka kuwekelewa kwa meza. Lakini uzuri yenye nilibahatika ni ya kwamba alikuja akipiga makelele. Mburu yetite ki? Kihĩ gĩtũra. Gĩtũthumbũrĩte gũtũthumbũra. Amen. Na mimi nikatoka. Hey, hangenipiga hivyo. Ndaimire ngĩcaria gĩcakũri. Ngiuga ũka kahora gũkũ nĩguo. And it's a true story. It's a true story. Mimi I'm not a comedian. Ndaimire ngĩcaria gĩcakũri ngiuga rĩu ĩno ndikũrĩa na thayũ. Nimesikia huyu mama amekufa. Lakini imagine hata waombolezaji wanapigiwa simu. Wanapigiwa simu. Kai mutaroka. Ikari ki masakaya maya mutaramoka. Asakai na mnajua mahali kuna mazishi hata hatuitagu mara mbili. Si tunajipelekanga. Lakini kwa huyo watu wanapigiwa simu. Okai madamu dhai. Kujeni tu nimewasihi. Ndiposa ninawaambia that hatred the first beneficiary wa repercussion ni wewe. Mwenye unachukia hanaka shida, hanaka shida, hapana, wewe kaa na chuki.
But one day utafuna. Utafuna. Bwana asifiwe. Utafuna. Kuna mzee ambaye saa hii sasa kwa ule umri ambaye sasa anahitaji watu. Lakini na kuna wakati alisema katika mji huu, kuna wakati alikuwa ni yeye tu anasema. Na wakati ule alikuwa mbaya sana. Hageona kama siku moja inaweza fika sasa mahali imefika. But let me tell you, hata kwa sababu ako kwa hali mbaya, ako kwa hali mbaya as we speak. Yeye ni mgonjwa, mke ni mgonjwa. Na wako pale lazima wahitaji mtu awasaidie. Lakini yule mtu anahitaji ni yule walichukia sana. Sasa wako pale pa ya kwamba si hata sisi ulitufanyia. Sasa unatuhitaji mu wale oh God. Ule mzee namuhurumia tu. Namuhurumia. So niko pale pa kukuambia, hebu jifanyie kazi. Jifanyie kazi. Kama unajua kusema ukweli unakuanga na kashida. Kashida ya chuki. Let me tell you, unajua kuna mtu mwenye ako na chuki anakuanga na ego. Augaga, oh, ti uyu wa Kimani. Ti uyu wanyonete utuku ndwatheririe. Kako kaigu hako, ebu katoe. Katoe. Na usikawahi penda sana kusikia umekosana na watu tano. Tano. Yaani hapa ukienda tuko na uadui. Huyu tuko na uadui. Yaani majirani wamekusuguka, lakini ni mmoja tu mnasikizana. Ni mmoja tu. Let me tell you, wina thina. Ni vizuri tu nikwambie kwa upole uko na shida. Na hiyo shida ni wewe tu utapata the repercussion. Itakulipukia wewe. Wenye unachukia haitawadhuru. Wewe uko na hiyo mzizi, itakulipukia, kitakulamba. Bwana asifiwe. So ninataka tu nikuongeleze kwa upole nikwambie, let us grow in Christ likeness. Na one of them ilikuwa upendo. Upendo. Na tutiendaga mundu tondu nitureigua. Hatupendangi mtu kwa sababu tunajihisi. Not that tunajihisi. Tunapendaga because we have been commanded. Hata wenye wamekukatakata. Bwana asifiwe. Make sure ya kwamba mnajaribu, jaribu. Wewe jaribu tu mahali, mkae tu na amani. Jaribu tu, hata kama sio sana, jaribu tu. So characteristics moja ya Yesu tutasema ni gani? Ambia mwenzako, one characteristics of Christ
One characteristic of Christ was love.
was love. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nimewatuma mwende mkapendane. Hata huyo mlevi, hata huyo mrogi. Kwani alikwambia ni mrogi? Si ni wewe hata ulianza kumuita mrogi? Ndio atiwa wajirie kumuita mrogi. Mwathani arogocwo. Jaribu mkae na amani na watu wote through love. Praise God. Kwa sababu time imeisha, mnaonaje? Na kanisa imejaa. I mean, watu wamekuja kuja. This is enough number ya kwanza ibada. Si ndio? Si hii ni enough number ya kwanza ibada? So Mungu ambariki. Muache tusome hizi characteristics za Yesu pole pole. Na mimi nitakuomba tu usikuje umechelewa vile umechelewa leo. Leo mmechelewa sana. Hebu toka online. Toka online kidogo ama wewe utoke tu iguze itoke online. Amen. Bwana asifiwe. Thank you. Asante.